Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Jengo hili. Asante sana Mheshimiwa Rais, naomba makofi mengi sana. Tunakushukuru kwa kutufungulia skuli yetu,
Madarasa 21, kila floor ina madarasa 7. Madarasa nafasi za walimu na
kutuwekea jiwe hili la msingi, lakini sasa nikuombe tusogee mbele ili tukakate utepe.
Napenda niwasihi wananchi wenzangu muendeleze ushirikiano kwa kuzithamini juhudi hizi za serikali. Ni wajibu wa kila mmoja kuyaenzi na kuyatunza majengo haya kwa nguvu zetu zote. Na hapa nimshukuru Mheshimiwa mbunge kwa yale aliyoyasema. Ni kweli skuli ile ya zamani tunaiona bado inaridhisha kabisa, pamoja na kwamba imejengwa muda kidogo sasa. Ni matumaini yangu na hii mpya nayo mtaitunza vile vile. Ndugu wananchi, namalizia hotuba yangu kwa kuipongeza sana Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya ya kuimarisha na kuendeleza sekta ya elimu nchini. Wamezungumza wenyewe hapa. Wakati tunaanza kazi hizi za ujenzi wa skuli, ni kweli tuliwapa bilioni 68, lakini tulikuwa tuna wasiwasi watasimamia. Leo nafurahi kusema kwamba nimeridhika sana na usimamizi wenu. Kazi iliyofanyika ni kubwa, na nataka niwaambie wananchi wa Mwambe, takwimu tumezisikia, tuna madarasa mapya skuli ya ghorofa ya msingi ya kwanza katika eneo hili, lakini takwimu tulizozisikia maana yake hii skuli haitoshi. Ahadi yangu kwenu ni kwamba tutajenga skuli nyingine ya ghorofa hapa.
Tunakushukuru kwa unasimamia kwa vitendo utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo kipindi cha mwaka 2020 ulikuwa unapita na ukunadi na kuahidi kama ndani ya miaka 5 utajenga skuli 25 za maandalizi. Lakini kwa busara zako na hekima zako skuli hizi 25 zimejengwa ndani ya mwaka mmoja ndani ya Zanzibar. Heko Dr. Mwinyi. Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na bilioni 68 ambazo ulitupa, lakini pia ukasema katika neema ninazotaka kutoa katika sekta ya elimu ni katika swali la maslahi ya walimu. Na hili mheshimiwa, ahadi hii umeitekeleza na walimu leo mambo ng'ari ng'ari. Walimu oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, katika neema za elimu na hizi tuliziona, kwani maslahi ya walimu yameongezeka na tunakushukuru sana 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 sana.
Jumla ya shilingi bilioni 3,500,715,770.34 zimetumika mpaka kukamilika kwake. Gharama hizi zinajumuisha kazi zilizokubaliwa katika mkataba wa awali, variations na additional work ambao ulitolewa maelekezo na viongozi mbalimbali. Mheshimiwa, skuli imejengwa na wakandarasi kutoka kampuni ya Mwamba Company Limited ya hapa Zanzibar na kusimamiwa na mshauri mwelekezi kampuni ya Age Engineering and Consultancy Limited. Mheshimiwa mgeni rasmi, Skuli hii ya ghorofa ya Mwambe ina jumla ya madarasa 21, ofisi ya mwalimu mkuu, ofisi tatu za mwalimu kila ghorofa, store tatu na vyoo 30. Mheshimiwa, skuli hii ina uwezo wa kuchukua wanafunzi 1890 kwa mtindo wa shifti mbili, kwa wastani wanafunzi 45 kwa darasa moja.
Unaangalia Boss TV,